Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu. Popote ulipo unamsikiliza rafiki yako na ndugu yako Bishopemmanuelsinduhije, mwangalizi wa makanisa ya Ngome ya Makimbilio duniani. Popote ulipo, mimi nipo Tanzania, Dar es Salaam. Popote ulipo unaweza ukashare linki hii katika bara lote, nchi yote, mkoa wote, ili uweze kuwafikia watu wengine pia na kuhubiri pamoja na mimi. Kabla ya yote, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Hakuna Gumu kwa Mungu, ni neno la mafundisho na maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa ajili ya msikilizaji uliyempa neema. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe, ukawe mwalimu na ukasimame pamoja nasi kwa utukufu katika jina la Yesu. Amen. Ndugu msikilizaji, leo utajifunza sababu 16 kwa nini tunatoa sadaka. Sababu 16 kwa nini tunatoa sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Baada ya kukuambia aina 8 za sadaka, leo nitakufundisha sababu za kutoa. Msingi wa somo hili ni Mungu, wala si akili zangu wala kile mtu mwingine. Mungu amejikamilisha na Mungu hamtegemei mtu. Mungu anajitegemea yeye. Mungu hategemei fedha zetu. Mungu amejitosheleza. Ukiwa na ufahamu huu, hautaacha kumtolea Mungu, kwa sababu ni wazi kwamba mimi na yeye ndio wenye shida, sio kwamba yeye ndio ana shida. Kwa Mungu anajitegemea. Mungu amejitosheleza. Mungu hategemei sadaka zetu ili aendeshe ufalme wake. Ndio maana nasema tukikataa sisi mawe yatainuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:24 na 25, Mungu ameufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye akiwa Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizofanywa kwa mikono, wala hatumikiwi na mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu. Yeye mwenyewe ndiye awapaye wote uzima na pumzi na vitu vyote. Lakini Zaburi ya 50:12, kama ningekuwa na njaa ningekwambia we, maana ulimwengu ni wangu na vyote vilivyomo. Hivyo Mungu hahitaji sadaka, lakini sisi tunahitaji kutoka kwake. Ukielewa hii kanuni ya utoaji wako, utabadilisha maisha yako leo. Kwa sasa njia ya kupata kutoka kwa Mungu ili kufikishie wewe, ili ufanikiwe, ni kutoa. Kwa usifikiri unapompa Mungu kwamba Mungu ana shida sana. Mungu ana shida na sadaka, ila sisi ndio tuna shida kutaka baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa namba moja, Kumtambua Mungu kama chanzo cha kila kitu. Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri au kupata mali, ili alithibitisha agano lake alilowapia baba zenu kama hivi leo. Yakobo 1:17, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, ushuka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa unapotoa sadaka unamtaka Mungu, ndiye unamtaka Mungu kwenye maisha yako awe ndiye chanzo cha kila kilicho cha kwako. Mungu ndiye chanzo cha kila ulicho nacho. Ukielewa hicho utaacha kutoa. Namba 2, kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Sadaka unapotoa, kwa nini tunatoa? Ni kuonyesha upendo. Kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Lakini waraka wa kwanza Yohana 1, waraka wa kwanza Yohana 3:18, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kwa kweli. Kwa upendo wa kweli unaonekana kwa kutoa, sio kwa maneno. Mimi nakupenda sana. Sidhani hata kama ulikuwa na mchumba au uko kwenye mahusiano, huyo mchumba wako amepata msiba, amepata changamoto, nakwambia sema Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, pole sana, lakini sipo vizuri. Yaani kila siku yeye yupo vizuri. Sidhani kama mnaweza kuwa marafiki na wala mahusiano yanaishia katikati. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kumheshimu Mungu. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Mali yako imheshimu Mungu. Zaburi 96:8, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mje nyumbani mwake. Sadaka ni ishara ya kuheshimu au ya heshima kwa Mungu. Sadaka ni utii. Sadaka ni kunyenyekea. Namba 4, kuabudu kwa njia ya matendo. Sadaka ni ibada. Wafilipi 4:18, nimepokea vitu vyote, nina vingi, nimeshiba baada ya kupokea kwa Epafrodito vile vitu vilivyotoka kwenu, harufu ya kupendeza, dhabihu ipendezayo Mungu. Ebrania 13:16, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana mali zenu kwa mali zenu, kwa maana dhabihu za namna hii humpendeza Mungu. Kwa utoaji ni ibada halisi. Unapotegemeza kanisa, unapoinua sadaka kanisani ya ujenzi na maendeleo, ni sadaka, ni ibada ile. Namba 5, kufungua milango ya baraka. Malaki 3:10, leteni zaka kamili. Luka 6:38, wapeni watu vitu. Utoaji huanzisha mavuno. Kama mtu hatoi, anayetoa ndiye anayebarikiwa. Anayepokea barikiwi. Ndio maana kusipenda kutoa, usipende kupokea pokea. Sisi wenyewe wachungaji tunapenda kutoa, hatupendi kupokea pokea. Jina la Bwana libarikiwe. Utalalamika, utasema, oh, mchungaji, nyota imeibiwa. Hamna aliiba nyota. Wewe ndio umeibia, wewe ndio umejiibia nyota. Hamna cha kuibia nyota. Wewe unatakiwa kujua kutoa sadaka ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, kuvunja roho ya ubinafsi na umaskini. Roho ya umaskini inavunjwa kwa kutoa sadaka. Mhubiri 11:1, tupate mkate wako juu ya maji. Tupa mkate wako juu ya maji, maana baada ya siku nyingi utaona faida yake. Amen. Bwana asifiwe. Mithali 11:24-25, yuko atoae kwa ukarimu naye huongezewa au uzidi kupata. Kwa utoaji huleta uhuru wa moyo. Unapotoa unavunja nira ya umaskini, roho za umaskini, mavazi ya umaskini. Tutafanya kazi kwa bidii, lakini kama hatutatoa kile tulichobarikiwa na Bwana, kile kile kidogo hatutatoa. Yule mjane alitoa ngapi? Senti 2. Yule mama wa Sarepta alikuwa na nini? Mimi sina cha kutoa. Mwenye nacho ataongezewa. Maandiko yamesema asiyekuwa nacho hata kila alicho nacho ananyang'anywa. Kwa nini usinyang'anywe wakati wewe ni mbaili? Ndio maana maskini ukitaka kumsaidia mnyang'anye alicho nacho, alafu mpe elimu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, kuonyesha imani yako. Waebrania 11:4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Na Wakorintho wa pili 9:8, Mungu aweza kuwajaza neema yote. Utoaji ni hatua ya imani, kuonyesha kwamba unamwamini Mungu na kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Unapotoa maana yake unayo imani kama Habili. Namba 8, kutii neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati 16:17. Kila mtu atoe kama awezavyo, kama alivyokusudia, kama awezavyo, kwa kadri ya baraka aliyobarikiwa na Bwana. Hatukwambii utoe milioni 10 wakati una uwezo milioni 2. Toa kile ambacho Bwana amekubariki. Luka 11:24, heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Utoaji ni utiifu, ni kuonyesha utii, kulitii neno la Mungu, sio kumtii mchungaji, kulitii kwanza neno la Mungu. Namba 9, kushiriki kazi ya Mungu, Wafilipi 1:5, kwa sababu ya ushirika wenu katika Injili. Korintho wa kwanza 3:9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Unakuwa mshirika na Mungu. Mungu ni mtoaji. Wewe ukitaka ushirika na Mungu na mahusiano na Mungu, lazima nawe pia uwe mtoaji. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Kwa kutoa sadaka ni kushiriki kazi ya Mungu, kushirikiana na Mungu kwamba niko tayari kufanya kazi ya Mungu. Namba 10, kujenga moyo wa kutoa. Matendo ya Mitume 20:35, kuna heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Korintho wa pili 9:7, mtoaji mchangamfu umpendeza Mungu. Utoaji ubadilisha moyo. Mtoaji aliye na furaha umfurahisha Bwana. Toa kwa moyo, toa kwa moyo mchangamfu. Jenga moyo wa utoaji, kuwa na tabia kutoa. Namba 11, kuvuta kibali cha Mungu. Kitaka kuvuta kibali cha Mungu, toa. Mwanzo 4:4, vita ya kina Habili na Kaini. Bwana akampendelea Habili na sadaka yake, akambariki. Pendeleo unapatikana kwenye kuvuta sadaka. Unapotoa sadaka, navuta kibali na neema ya Mungu kwenye maisha yako. Na Mithali 19:17, mhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Sadaka huvuta upendeleo, favor of God kwenye maisha yako, kibali cha Bwana, upendeleo wa Bwana. 12, kuweka hazina mbinguni. Mathayo 6:20, jiwekeni hazina mbinguni. Timotheo wa kwanza 6:18 hadi 19, wajiwekee hazina nzuri kwa wakati ujao. Utoaji ni uwekezaji wa milele, sio wa leo tu. Kuna sadaka unaitoa inaamua juu ya kizazi chako. Kasome kitabu cha Mwanzo sura ya 15, 16 na 17, hizi sura tatu. Miaka 400 baada ya sadaka kutoa, baada ya Ibrahimu kutoa sadaka miaka 400 ikaleta matokeo kwenye taifa la Israeli wakiwa utumwani miaka 400. Kuna sadaka inafanya kazi leo, kuna sadaka inafanya kazi kesho, kuna sadaka inafanya kazi kwa uaminifu kwenye maisha yako, kwenye kizazi chako baada ya wewe kufa. Si kila sadaka unayoitoa leo itaota leo. Ndio maana hata mazao yenyewe yapo kwa msimu. Kuna mazao unapanda leo unavuna miezi mitatu baada ya mwaka, baada ya miaka 5 ndio unaanza kuona matunda. 13, kuharibu nguvu ya pesa juu yako. Mathayo 6:24, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Shina la mabaya, Timotheo wa kwanza 6:10, ni kupenda fedha. Utoaji ukuweka huru. Wakati mwingine roho ya unyimivu inaweza kuleta changamoto, kuleta kifungo kwako. Kwa unapotoa sadaka kuna changamoto Mungu anaziondoa kwako na kuwa huru. Namba 14, kujenga shukurani. Zaburi ya 116:12, nimrudisheni ni Bwana kwa wema wote wake na fadhili zake. Kolosai 3:17, fanyeni yote kwa shukurani. Sadaka ni shukurani kwa Mungu. 15, kubariki kizazi chako. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mzao wake utakuwa hodari duniani. Mithali 20:7, mtoto wa mwenye haki ubarikiwa. Utoaji una athari ya kizazi na una athari kizazi kijacho. Kwa sio kawaida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. 16, kumfanana Mungu. Luka 6:36, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Waefeso 5:1 hadi 2, mwigeni Mungu mkaenende katika upendo. Utoaji ni tabia ya Mungu. Utoaji si kwa sababu Mungu anahitaji, ni kwa sababu wewe unamjua Mungu na unamtaka Mungu kwenye maisha yako. Utoaji si kama Mungu anauhitaji, bali kwa sababu unamtii na unamheshimu Mungu. Kwa hiyo usitoe tu kwa sababu natoa. Kuna watu ni matajiri leo ukiwafuatilia, na unajua wanyimivu wengi ni maskini.
Huwa mimi nazungumza ukweli. Mtu ambaye ndani yake ana neema ya utajiri si mnyimivu. Hata kama ana kidogo, utaanza kuona kuna watu ndani yao wanataka kuwa matajiri. Vitu vyote ni vya Mungu. Mungu hana uhitaji wa chochote. Bali Mungu anahitaji sisi tujue yeye ni nani. Sisi ndio tunahitaji Mungu atubariki. Na kama unamtaka Mungu kwenye maisha yako, tembea katika kanuni hizi 16 za faida yake na Mungu atakubariki. Huenda kuna mahali umejifunza na umeelewa kwa dakika chache hizi. Naamini kuna kitu kikubwa umekipata na kuna ufahamu mkubwa umeingia kwenye maisha yako. Usitoetoe kwa kusikiza maneno ya watu. Hata kama amekukwaza mtu, usiache kutoa. Kanisani si kwa mchungaji wala si kwa mama mchungaji. Kanisa ni la Bwana. Wewe usimwangalie mtu. Kuna mtu mmoja alikuwa alipewa na Mungu ufunuo. Mungu alikuwa anataka kumuinua. Akawa anapeleka sadaka za mchicha. Alikuwa anafanya biashara ya mchicha. Mungu akamwambia usiache kupeleka mchicha kwa mchungaji. Akawa anapeleka mchicha kwa mchungaji. Peleka mchicha kwa mchungaji. Sasa siku moja akawa ameenda kumkuta mchungaji wala kumkuta mama mchungaji, akamkuta mtoto wa miaka kama miaka 5, miaka 6. Yule mtoto akamwambia, hiyo sadaka yako rudi nayo nyumbani. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwanza baba na mama wapo, lakini pili huwa hawatuzili tunatupa. Yule mama hakuamini, ikabidi aende kaangalie. Kwenda kuangalia akampeleka dampo ambapo wanatupaga hiyo michicha. Yule mama akaacha kusali. Nataka nimalize na ushuhuda huu. Yule mama alivyoacha kusali, siku moja yupo kwenye maombi, yuko nyumbani. Roho Mtakatifu akamwambia rudi kanisani, akasema sirudi. Akamwambia rudi. Akasema narudije wakati sadaka ninazozipeleka amezarau amezitupa. Roho Mtakatifu akamwambiaje? Mchungaji na mama mchungaji amezitupa zile sadaka, lakini mimi nimezipokea kwa sababu ulikuwa umpi mchungaji, ulikuwa unipa mimi. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe unapopeleka sadaka kanisani kokote, unapopeleka sadaka wote, hata kama mchungaji hatajua thamani yako, hatajua umuhimu wako, lakini ni vyema ujue madhabahu unayoitumikia, unayoitolea sadaka iwe na nguvu na iwe na jina kwenye ulimwengu wa roho, iwe inatambulikana rohoni, sio kuwa famous mwilini, rohoni. Kwa yule mama akashangaa, akasema mimi sadaka zako zote nilizipokea. Mungu anamwambia rudi kanisani. Akarudi kanisani na akamfundisha, akamwambia kuanzia leo sadaka unapotoa usimwangalie mchungaji wala mama mchungaji wala mtu, niangalie mimi. Kwa sadaka unapompa, wengi wanaumizwa, sadaka wanawapa wachungaji hawampi Mungu. Wengi wanaumizwa, sadaka wanawapa watu hawampi Mungu. Mtu unayempa msaada, unayemuinua kwa sadaka yako, kwa kumkirimu kwa ulicho nacho, kwa kufanya ukarimu kwake, anaweza kukuinukia na maneno machafu, ukakata tamaa, ukasema sitasaidia tena, hamna faida. Ndani kuambia kitu kimoja, sadaka usimpe mtu, mpe Mungu. Watu wana mauzi, watu wana maneno, hata watumishi wakati mwingine wanavurugwaga, wanasababisha ubinadamu, wanadamu kuwa na nafasi kubwa kuliko uungu. Kwa hiyo inapelekea wanakuwa kwazo. Usitoe sadaka kwa sababu nampa mtu. Mpe Mungu sadaka yako na Mungu atakulipa na Mungu atakuinua kwa namna ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, nifundishe kutoa kwa moyo safi. Nipe ufunuo wa utoaji, nifanye niwe mtoaji wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo, nisaidie katika utoaji wangu. Nisitoe kwa majigambo, nisitoe kwa majivuno, nitoe kwa uaminifu na kwa moyo wa kupenda, si kwa sheria. Kuanzia sasa, asante Yesu kwa kuwa umenisikia na hutaniacha kuanzia leo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Wacha nitamke neno kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji huyu ambaye amesikia neno hili. Amejifunza na ameona mkono wako na amejua ya kwamba kuna mambo mengine yanahitaji maarifa na hekima. Tumejifunza faida 16 za kukutolea sadaka. Wewe wauhitaji kitu, sisi ndio tunahitaji. Tufundishe kuwa wanyenyekevu ili usitochoke. Bwana Yesu, tushike mkono, tuimarishe. Asante kwa ajili ya maisha ya familia hii na msikilizaji huyu uliyempa neema kwa utukufu wako. Libarikiwe jina lako na kutukuzwa kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ndugu msikilizaji, ikiwa unapenda kuinua sadaka yako au unataka maombi na ushauri kwa ajili ya kusapoti huduma hivi sasa unanifuatilia nikiwa niko studio, na Mungu akubariki sana. Unaweza kuandika namba hizi 0742 095599, 0789 95 05 80. Popote ulipo kwenye bara lolote unaweza kuandika +255. Namba zinazofuata ni hizo hizo, unaanza na kodi namba ya Tanzania. Nipo Tanzania na Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Kwa heri.
Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Mafungo yamekatika, dhambi haina nguvu tena. Maisha yangu sasa yamefunikwa neema, sina tena hatia, nimeoshwa kabisa. Jina langu limeandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni.
Yale ya kale nimeacha nyuma, naongozwa na Roho Mtakatifu. Yale ya kale nimeacha nyuma, naongozwa na Roho Mtakatifu. Nimeoshwa, nimesamehewa, damu ya Yesu yanitakasa. Nimezaliwa mara ya pili, sasa ni mpya. Haleluya.